Tunaarifiwa kwamba watu wanaoishi mjini Nakuru, Kisumu na Eldoret sasa wataweza kupata pasipoti zao mahali waliko bila ya kusafiri hadi hapa Nairobi. Waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i anatarajiwa kufungua kituo cha kutoa pasipoti mjini Nakuru, ambapo mwandishi wetu Evans Asiba anahudhuria. Asiba, kama una naam.
Shukran sana Babu.
Endelea naam.
Babu, nakupata kwa njia iliyo safi tukiwa katika mahakama, si mahakama samahani, ila tu niseme kwamba afisi kuu za mshirikishi wa mkoa huu wa Rift Valley ambapo kumekuwa na Daktari Fred Matiang'i ambaye ni waziri anasimamia masala ya niseme ulinzi wa taifa akiwa katika mahali hapa, na tuseme tu kwamba kabla ya kufika hapa waziri ameweza tu kuwa na pilika pilika tofauti tofauti, akiweza kuzuru maeneo tofauti tofauti, akiweza kuzuru vituo tofauti tofauti vya maafisa wa polisi, na pia akitoka hapa akafululiza hadi katika chumba kinachojulikana kama Menengai Social Hall ambapo amekuwa na mkutano wa faragha. Mkutano huu ukihusisha tu yeye pamoja na niseme kwamba vitengo vyote vya usalama katika mkoa huu wa Bonde la Ufa, na pia kulikuwa na wazee kutoka maeneo mawili, eneo la West Pokot pamoja na wale wa Elgeyo Marakwet, wakiweza tu kuzungumzia masuala tofauti tofauti akiwemo jinsi ya kuweza kupata jawabu kuhusiana na visa vya utovu wa usalama katika maeneo yale, ukikumbukwa kwamba mara kwa mara kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutokana na wale tuseme tu kwamba jamii zinazopigana kuhusiana na rasilimali ya eneo hile. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mkutano huu wa kuweza tu kufungua afisi hizi za uhamisho hapa Nakuru tuseme tayari washaanza, na tunavyozungumza ni kwamba waziri tayari ameshawazili, ashafungua rasmi, na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba yuko amekaa pamoja na gavana wa jimbo hili Lee Kinyanjui pamoja na mbunge wa eneo la Nakuru Magharibi anayejulikana kwa jina Samuel Arama pamoja na mbunge wa Njoro pia akiwa hapa, mmoja tu kwa wale ambao wako hapa hivi. Na tuseme tu sasa tutakuwa tukisubiria mahali hapa kuweza kujua ni lipi litakalojiri, ikiwa tu nafuu kwa wakazi wa jimbo hili la Nakuru wakiweza kupata nafasi ya kuweza kupata zile silaha pasipoti kwa njia ya urahisi sana.
The Cabinet Secretary for Ministry of Interior and Coordination of National Government,
Itakumbukwa kwamba si Nakuru peke yake wanaopata nafasi hii ya kuweza kupata vifaa hivyo, bali pia kuna wakazi wa Eldoret pamoja na wale wa Kisii na wa Embu wakiwa tu ofisi ambazo zimefunguliwa hivi karibuni zikifunguliwa rasmi.
the Governor, the Principal Secretary, Director of the Immigration Services, the Regional Commissioner, guests invited, fellow colleagues, ladies and gentlemen, we shall begin our function today with a word of prayer, then we proceed from there.
Itakumbukwa kwamba hapa ofisi hapa Nakuru ziweza kufungwa mwaka 2015 baada ile niseme kwamba iliyokuwa katika mji wa Garissa, Garissa University, iliyokuwa tuseme kwamba iliyo baada ya kushambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, ndio kisa
The word of prayer will be brought by our officer Florence. Thank you.
Let's pray.
kilichochangia kufungwa kwa ofisi hizi za hapa Nakuru.
Our Father in heaven, we bless your name, we magnify you for your good and your grace.
Na kando na ofisi za hapa Nakuru pia wameweza kufungua ofisi zingine nje ya taifa la Kenya, zikiwemo taifa la Dubai, South Africa katika mji wa Johannesburg, pamoja pia kukiwa na Paris, pia wakiweza tu kupata nafasi hii Wakenya wanaokaa huko kuweza kupata nafasi murwa ya kuweza tu kujipa vifaa hivi vya pasipoti.
King of glory, we thank you for this far you brought us. We thank you for our nation, and we thank you for peace that has reigned in our nation. Father, I thank you for this ceremony and we commit this ceremony into your hands. I commit each and every leader that is here into your hands, and we pray for your wisdom upon them even as they do their daily duties. Father, I pray for your protection upon them. Father, I commit each and every person that is here into your hands.
Na tutasalia tu hapa kuweza kuona pengine mikakati ipi ambayo waziri Daktari Matiang'i ameweza kuweka kuhakikisha kwamba wale wanaostahili, wale wanaofika kiwango cha kupata vifaa hivi watakupata,
Watch over us during this ceremony. Father, I pray for them mercy for everybody as they go back home. In Jesus' name we pray.
Thank you.
ili kuweza tu kutoa ile wasiwasi ya kusema kwamba zilizofanya wakafunga mwaka 2015 kwamba kuna wale walio na nia mbaya ambao wanatumia kupata nafasi ya kupata vifaa hivi vya pasipoti.
Cabinet Secretary, my name is Abraham Mwaura, Deputy Director in charge of travel documents, acting deputy, and it is my real privilege to be your MC today.
Na sasa hivi ni kwamba mkutano ushang'oa nanga, na tutasalia hapa hapa kuweza tu kujua ni lipi litakalojadiliwa na kuelewana, na pengine mikakati walikuwa wameweka kaa wizara tu.
And mine is really to appreciate that it's a long journey as a practitioner of immigration.
Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Babu, langu jina Evans Asiba.